Ndurane, sijui nani, mpaka wewe uliyeshindwa kuapa. Na nafikiri hii nafasi tutamteua mtu mwingine anayeweza kuapa vizuri. Ndio ukweli. Sasa utafanyaje? Najua waziri mkuu ananiangalia kwa sababu Lindi wametoka yeye na waziri mkuu. Kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine atakayeweza kuapa vizuri, ambaye ataweza kusoma vizuri, ambaye akipelekwa kwenye madini atakuwa anaangalia document zitakapokuwa zinakuja ofisini atazisoma vizuri, zisije zikawa forged. That's the fact, na huu ndio ukweli. Kwa hiyo tunakupongeza, utaendelea kuwa mbunge. Tupate replacement nyingine. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huu. Na tutacheki vizuri degree yako ya Master of Science Finance. Mimi najua historia nyingi humu. Yupo mbunge wa mahali fulani uzu wa 20. Akafambo fambo akaenda mahali akafanya nini? Lakini ni mbunge, sio miongoni mwa waziri na manaibu waziri, tungemjua. Lakini kwa sababu anajua kusoma na kuandika, ubunge anaendelea nao kwa sababu ndio qualification. Kwa hiyo kwenye mambo haya ya kuchomekewa ni mengi. TAMISEMI kuna challenge nyingi, hasa katika matumizi mabaya ya fedha. Kuzunguka Jafu umefanya vizuri sana, lakini kwenye kudhibiti fedha bado. Na nilifikiria sana kukurudisha au kutokukurudisha hapo. Nataka niseme ukweli tuelewane. Kwa hiyo hili la matumizi ni baya. Unamkuta mkurugenzi ananunua gari la milioni 400 na kitu. Fedha tumehangaika nazo kuzipata za CSR. Wananchi watoto wanachangishwa. Unakuta madawati hayajatosha. Nataka kazi yako ya kwanza kwenda kumsimamisha huyo mkurugenzi leo wa Geita. Ndiyo kazi ya kwanza ukaanze nayo. Na utume watu wafanye uchunguzi matumizi ya ovyo ya namna hiyo. Hamwezi mkapata fedha, badala ya kwenda kununua madawati unakwenda kununua gari la kutembelea lenye thamani kubwa. Kwenye taratibu za utumishi zinazungumza kila level na magari gani. RC wa Geita hana gari hilo alilokuwa nalo mkurugenzi, wakati fedha zimetolewa kwa ajili ya kupeleka huduma kwa wananchi. Sasa mambo kama hayo ni vyema yakashughulikiwe vizuri.